The loss of peace may be coming from God Himself,
Wakati mwingine kupotea kwa amani kunatoka kwa Mungu mwenyewe,
the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Number two, I said the lack of people
La pili nilisema ukosefu wa watu au kupoteza watu wenye uwezo fulani kwako.
or loss of your potential people. And number three, I said about lack of passion or zeal
La tatu nilisema kukosa msukumo
or anger.
au njaa.
Hallelujah.
Haleluya.
That was on the part of enlargement that Jabez prayed unto God.
Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kupanuka ambalo Yabesi aliomba kwa Mungu.
Now, there is a system in the spirit
Sasa kuna mfumo katika roho
that sustains enlargement.
ambayo hufanya kukua kuwepo,
Sustains enlargement.
inayofanya kukua kuwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
And this was the third prayer point of Jabez.
Na hili lilikuwa ni ombi la tatu la Yabesi,
Okay, verse number 10.
mstari wa 10.
4 prayer points, and the third one, Jabez asked God for his hand to be with him.
Pardon.
4 prayer points, and Jabez, the third one, asked God for his hand to be upon him.
Maombi manne. Na la tatu Yabesi alimwomba Mungu kwamba mkono wa Mungu uwe juu yake.
And tonight I want to talk about the working of the hand of God.
Jioni ya leo ninataka kuzungumza kwa habari ya utendaji kazi wa mkono wa Mungu.
The working of the hand of God.
Ufanyaji kazi wa mkono wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Before I continue, can you please greet two or three neighbors?
Kabla sijaendelea, naomba usalimie majirani wawili mpaka watatu.
That's nice.
Ni nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Jabez asked God for his hand to be upon him.
Yabesi akamwomba Mungu kwamba mkono wake uwe juu yake.
After he requested for blessings from God,
Baada ya kuomba baraka kutoka kwa Mungu,
and then he asked for enlargement.
tena akaomba kupanuka.
Number three, he asked for the hand of God to be upon him.
Namba tatu akaomba mkono wa Mungu uwe juu yake.
Why did Jabez ask for the hand of God to be upon him?
Kwa nini Yabesi aliomba mkono wa Mungu uwe juu yake?
Because the hand of God is a main system that sustains enlargement.
Kwa sababu mkono wa Mungu ni mfumo mkuu ambao hutunza ukuaji.
Yeah. Sustains spiritual enlargement,
Unatunza ukuaji wa kiroho,
physical enlargement, mental enlargement is by the working power of the hand of God.
ukuaji wa kimwili, ukuaji wa kiakili. Ni kwa utendaji kazi wa mkono wa Mungu.
So by revelation, Jabez saw this in the spirit,
Kwa mafunuo, Yabesi aliyaona haya katika roho.
that despite the fact I'm moving the blessings of God, that despite the fact that I'm moving the blessings of God,
Mbali na kwamba ulikuwa na ukweli kwamba alikuwa na baraka za Mungu,
God will bless me.
Mungu angenibariki mimi
Now God is about to enlarge my cause.
na Mungu anaenda kukuza,
I must sustain this enlargement.
ni lazima niweze kutunza ukuaji huu.
I must sustain these blessings.
Ni lazima nizitunze hizi baraka,
Because you can be blessed by God,
kwa sababu unaweza kuwa umebarikiwa na Mungu na baada ya muda fulani ukapoteza baraka zako.
and after some time you may lose your blessing. It's the same God that blessed the Saul.
Mungu huyo aliyembariki Sauli
It's the same God that anointed the Saul.
ni Mungu yule yule aliyempaka mafuta Sauli,
And the same God that refused him.
na ndiye Mungu huyo aliyemkataa.
So you may have a blessing of a God for some time,
Unaweza ukawa na baraka za Mungu kwa muda fulani na baada ya muda fulani ukazipoteza,
and after some time you may lose it. If you don't know how to keep the blessings of God.
kama hujui namna ya kutunza hizo baraka.
Because there are some spiritual rules that guides the blessings of God,
Kwa sababu kuna baadhi ya sheria za kiroho ambazo huongoza baraka za kimungu, ambayo inaongoza ukuaji.
that guides the enlargements. So God can arise you, God can lift you up, but you must remain there.
Mungu anaweza kukuinua, Mungu anaweza kuinua juu, lakini ni lazima ukae hapo.
You must remain there where God has put you in the name of Jesus.
Ni lazima ukae hapo ambapo Mungu amekuweka katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, when we talk about the working of the hand of God,
Tunapoongea kwa habari ya utendaji kazi wa mkono wa Mungu,
we have a lot of Bible verses talking about the hand of God.
tunayo mistari mingi ya barua ambayo ya Biblia inayozungumza kuhusu mkono wa Mungu.
A lot of Bible verses talking about the hand of God.
Mistari mingi sana ikiongea kuhusu mkono wa Mungu.
But what is the hand of God?
Nini ni mkono wa Mungu?
What do you understand when you see the hand of God mentioned in the Bible?
Unaelewa nini unapoona mkono wa Mungu umetajwa katika Biblia?
I want to give you
Nataka nikupe kwa ufupi
some few meanings of the hand of God.
maana chache za mkono wa Mungu.
And number one, which is the main one,
Na namba Moja ambayo ni kubwa zaidi
is expression of the power of God in action.
ni madhihirisho ya nguvu ya Mungu katika utendaji.
Expression of the power of God in action.
Madhihirisho ya nguvu ya Mungu katika utendaji.
So the power of God can be at rest,
Hivyo nguvu ya Mungu inaweza ikawa imepumzika
and the power of God can be in action.
na nguvu ya Mungu inaweza ikawa katika utendaji.
Do you understand?
Mnaelewa?
Hallelujah.
Haleluya.
I repeat this sentence that the power of God can be in action
Nguvu ya Mungu inaweza ikawa katika utendaji na nguvu ya Mungu inaweza ikawa imetulia.
and the power of God can be in rest. There may be no spiritual or physical manifestation,
Kunaweza kukawa hakuna madhihirisho ya kiroho au ya kimwili, lakini Mungu yuko pale.
but God is there. So God can be somewhere and nothing happens.
Mungu anaweza kuwepo sehemu na hamna kinachotokea.
And there are some times that when God is somewhere,
Na kuna wakati nyingine ambapo Mungu akiwa mahala
that there are some things that are happening now.
na kuna baadhi ya vitu vinatokea.
Now, these are two terms now.
Hizi ni namna mbili.
Number one, God is at rest.
La kwanza, Mungu akiwa ametulia, yuko pale na nguvu yake na roho wake, lakini ametulia.
He is there with his power, with his spirit, but he is at rest. You have the power of God in you, but maybe it is at rest.
Una nguvu ya Mungu ndani yako, lakini labda imepumzika.
But when God reveals his nature,
Lakini Mungu anapoamua kujifunua kwa asili yake,
when he starts to reveal his power, when he starts to reveal his glory,
anapoanza kudhihirisha nguvu yake, anapoanza kudhihirisha utukufu wake, sasa hapo nguvu yake ipo katika utendaji.
now his power is in action. And those manifestations, in the bracket we call them the hand of God.
Na hayo madhihirisho katika mabano tunaita mkono wa Mungu.
So the hand of God is expression of the power of God in action.
Hivyo mkono wa Mungu ni madhihirisho ya nguvu ya Mungu katika utendaji.
Hallelujah. You know about the story of creation.
Haleluya. Unajua kwa habari ya uumbaji,
The book of Genesis chapter 1 verse 1 and 2.
kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza.
That in the beginning God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
And the earth was formless and void.
Na nchi ilikuwa utupu na ukiwa,
And darkness was upon the faces of the deep.
na giza lilikuwa juu ya vilindi vya bahari.
There was darkness.
Kulikuwa na giza.
But the Bible says that talks about the presence of the Holy Spirit.
Lakini Biblia inazungumza kuhusu uwepo wa Roho Mtakatifu.
In the presence of darkness,
Katika uwepo wa giza bado Roho alikuwepo pale.
still the Holy Spirit was there. And we know that God is light.
Na tunajua kwamba Mungu ni nuru.
But he was there in the midst of darkness.
Lakini alikuwepo hapo katikati ya giza.
So the presence of darkness does not mean that God is not there.
Hivyo uwepo wa giza hudhihirisha kwamba Mungu hayupo hapo.
But God was at rest.
Lakini Mungu alikuwa amepumzika.
The Spirit of God was at rest.
Roho ya Mungu ilikuwa imepumzika.
The Bible talked that the Spirit of God hovered upon the face of the deep.
Biblia inasema kuwa Roho wa Mungu alikuwa anaelea juu ya vilindi vya bahari.
Hallelujah.
Haleluya.
He was there just hovering.
Alikuwepo pale akielea.
Au tafsiri zingine alikuwa kama ameatamia, not moving. Do you understand? He was there, he was not moving. And we have some about two or three terminology that explain about the presence of the Holy Spirit there.
Tunazo misemo kama miwili au misamiati miwili au mitatu.
And number one is that the Holy Spirit was hovering.
Ya kwanza inasema kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akiatamia.
Yeah. He was hovering. And when the Bible says that the Holy Spirit hovered over something,
Biblia inaposema Roho Mtakatifu alikuwa ameatamia kitu fulani,
it's like a chicken to its eggs.
ni kama kuku kwa mayai yake,
That after some time there is reproduction.
kwamba baada ya muda fulani kutakuwa kuna kuzaa, kuna kitu kinaelekea kutokea.
That something is about to happen. It may take a while, but something is about to happen.
Inaweza ikachukua wakati, lakini kuna kitu kinakwenda kutokea.
So the Holy Spirit was there in a midst of darkness,
Roho Mtakatifu alikuwa pale katikati ya giza, lakini alikuwa amepumzika.
but he was at rest. And some other translation says that the Holy Spirit was moving but not doing anything.
Tafsiri nyingine inasema kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akitembea lakini hafanyi chochote.
In some other translation says that the Holy Spirit dwelt upon the face of the deep.
Tafsiri zingine zinasema Roho Mtakatifu alikaa juu ya vilindi vya bahari.
He settled there, not doing anything for a while.
Alikaa pale, hakufanya chochote kwa muda fulani
In a way, upon the face of the deep, formless and void.
juu ya kilindi cha bahari isiyokuwa na umbo na ilikuwa ukiwa, lakini alikuwepo pale.
But he was there. After some time, there was an action that was about to happen.
Baada ya muda fulani
There was an action that is about to happen.
kulikuwa kuna ishara inatakiwa kutokea, kitendo au tukio linatakiwa kutokea,
An action. And that was the creation.
na hiyo ilikuwa ni uumbaji.
The Holy Spirit moved.
Roho Roho Mtakatifu akatembea.
And then God said, let there be light.
Na Mungu akasema na pawe na nuru.
So what I want you to understand, that you may have the power of God, but it's at rest in you.
Nachotaka uelewe, unaweza ukawa na nguvu ya Mungu lakini imepumzika ndani yako.
You may have the gift of the Holy Spirit, but it's at rest.
Unaweza ukawa
The gift.
una kipawa cha Mungu lakini kimetulia ndani yako.
The gift of the Holy Spirit.
Kipawa cha Mungu lakini kimetulia ndani yako.
Kipawa cha Roho Mtakatifu. Maybe you have the gift of prophets,
Labda una kipawa cha unabii lakini kimepumzika.
but it is at rest. Maybe you have the gift of the word of knowledge.
Labda una kipawa cha neno la maarifa.
Maybe you have the gift of the word of wisdom,
Labda una kipawa cha neno la maarifa
but it is not well utilized.
lakini hakitumiki vizuri.
You need the hand of God to be upon you.
Unahitaji mkono wa Mungu uwe juu yako.
Yesterday I talked about the potential that God put them during the time of creation in you.
Jana nilizungumza kwa habari ya nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako wakati wa uumbaji.
A potential.
Uwezo ambao utofauti wako.
Your uniqueness. And the Bible said that we have some treasures in us.
Biblia inasema kwamba tunazo hazina ndani yetu.
There are some treasures in earthen vessels.
Kuna hazina katika vyombo vya kidunia.
And we are the earthen vessels.
Na sisi ndivyo vyombo vya kidunia.
We have a certain potential.
Tuna uwezo fulani.
We have a treasure of God in us.
Tunazo hazina za Mungu ndani yetu.
But maybe it is at rest.
Lakini labda zimepumzika.
I have come to tell you that you need the power of God.
Nimekuja kukuambia kwamba unahitaji nguvu ya Mungu.
And the Bible insists us to stir up the gift of the Holy Spirit in us.
Na Biblia inasisitiza bado una vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yako.
To stir up, to steal, to steal, to steal.
Kuchochea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
The book of Ezekiel chapter 3 verse 22 to 24.
Kitabu cha Ezekia sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa
Chapter 3 verse 22 to 24.
mstari wa 22 mpaka wa 24.
Ezekiel.
Ezekia 3:22 mpaka 24.
Then the hand of the Lord was upon me there, and he said to me, arise and go into the plain, and there I shall talk with you.
Na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu huko, akaniambia, ondoka, enenda uwandani, nami nitasema nawe huko.
The hand of God was upon Ezekiel.
Mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Ezekiel.
And the Bible said that the Holy Spirit spoke unto him and said, arise.
Biblia inasema na Roho Mtakatifu akasema naye na kumwambia, inuka.
Arise and go to the plain, and I shall talk with you there.
Inuka na ende katika uwanda, nitaongea na wewe kule.
Arise, Ezekiel.
Inuka Ezekiel.
After the hand of God.
Baada ya mkono wa Mungu.
And the Bible continued to talk about that the hand of God took Ezekiel to the banks of the river Kebar.
Na Biblia inaenda kusema kwamba mkono wa Mungu ukamchukua Ezekia mpaka katika kingo za mto Kebari.
And started to see some visions.
Na akaanza kuona maono.
But it was after the hand of God to be upon him.
Ilikuwa ni baada ya mkono wa Mungu kuwa juu yake.
It was not merely happened.
Haikutokea tu.
It was after the hand of God upon Ezekiel.
Ilikuwa ni baada ya mkono wa Mungu kuwa juu ya Ezekiel.
The hand of God came upon Ezekiel.
Mkono wa Mungu kaja juu ya Ezekiel.
That was the power of God in action.
Hiyo ni nguvu ya Mungu katika utendaji.
And he was transited from one place to another.
Na akapelekwa kutoka sehemu moja kwenda mwingine.
He was shifted from one place to another.
Akahamishwa toka sehemu moja kwenda nyingine.
He arose from where he were to the plain.
Akainuka kutoka alipokuwa katika uwanda.
And the Bible said that the Holy Spirit started to talk with him.
Na Biblia inasema Roho Mtakatifu akaanza kusema naye.
The hand of God is very necessary to any believer
Mkono wa Mungu ni wa muhimu sana kwa kila muamini, kwa ajili ya uhamishaji wa kiroho, kwa ajili ya kuinuliwa, ili ya kwamba tuinuke.
for spiritual transition. Spiritual transition. For uplifting. That we may arise. We don't arise by our own power.
Hatuinuki kwa uwezo wetu wenyewe.
We arise by the hand of God in the name of Jesus.
Tunainuka kwa mkono wa Mungu katika jina la Yesu.
Are you blessed in the name of Jesus?
Unabarikiwa.
Hallelujah. So Ezekiel was shifted from where he were
Hallelujah. Ezekiel alihamishwa kutoka alipokuwa kwenda sehemu nyingine, eneo la maono.
to another place. The place of visions. And the Bible said that the heavens opened.
Biblia inasema mbingu zikafunguka
After he was transited by the hand of God, and he started again to see some visions.
baada ya kuhamishwa na mkono wa Mungu, akaanza kuona maono
Like the vision that he saw in the book of Ezekiel chapter 1.
kama maono aliona katika kitabu cha Ezekiel sura ya kwanza.
The visions of God. The visions of God.
Maono ya Mungu,
The visions of the throne of God.
maono ya kiti cha enzi cha Mungu.
So he To see visions again.
Akaanza kuona maono tena.
And the Holy Spirit started to talk to him again.
Roho Mtakatifu akaanza kusema naye tena.
He was shifted.
Alihamishwa.
He was shifted.
Alihamishwa
Working power of the hand of God.
kwa mkono utendao kazi wa Mungu.
And as we continue our conference, there will be a transition.
Tunaoendelea na kongamano letu, kutakuwa na uhamisho.
There will be a spiritual transition from where we were to another deep place of God.
Kutakuwa na uhamisho wa kiroho kutoka pale tulipokuwa kwenda kwenye eneo lingine,
From one place that we were in our prayer life to another deep place in the name of Jesus.
kutoka katika eneo lililokuwa katika maisha yetu ya maombi kwenda katika eneo nyingine katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number one, what happens when the hand of God is upon someone?
La kwanza ni nini kinatokea mkono wa Mungu unapokuwa juu yako?
What happens when the hand of God is upon you?
Nini kinatokea mkono wa Mungu ukiwa juu yako?
There is the manifestation of the strength of God.
Kuna madhihirisho ya uwezo wa Mungu, nguvu ya Mungu.
There is manifestation of the strength of God.
Kuna madhihirisho ya nguvu ya Mungu.
The power of God.
Nguvu ya Mungu.
The Almighty God.
Mungu mwenye nguvu zote.
The Bible said that God has said once and again
Biblia inasema Mungu amesema sasa na tena kwamba nguvu zote ni zake.
that all power belongs to him. He is the Almighty God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
But for we to operate in the fullness of the power of God, we need the working hand of God upon our life.
Kwa sisi kutenda kazi katika utimilifu wa Mungu, tunahitaji mkono utendao kazi wa Mungu.
The book of Joshua chapter 4 verse 22 to 24.
Kitabu cha Joshua sura ya pili mstari wa 22 mpaka 24.
Joshua chapter 4.
Joshua sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24.
Can we read it to 24?
Tusome mstari wa 24.
Joshua chapter 4 verse 24.
Joshua sura ya 4 mstari wa 24.
Wow. That all the people of the earth may know that the hand of the Lord, that it is might, and that you may fear the Lord your God forever.
Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele.
This was after Israelites had passed through the river Jordan.
Hii ilikuwa ni baada ya Israeli kuvuka mto Yordani.
After that miracle that happened,
Baada ya miujiza iliyotokea,
that the priests who carried the ark of the covenant of God,
baada ya kuhani alibeba sanduku la Bwana,
their feet touched the banks of the river Jordan,
walivyofika katika kingo za mto Yordan
and the water parted away, and it stood up each side.
na maji yakatawanyika na yakasimama katika kila upande,
And they passed on the dry land.
na wakapita katika nchi kavu.
And now Joshua comes and gives out an account of what had happened.
Sasa Yoshua anakuja na kuelezea habari ya mambo yaliyotokea,
That this thing did not happen in vain.
kwamba haya ya kutokea bure.
God has done this for his own reason.
Mungu ametenda haya kwa sababu zake,
That all the people of the earth may know
ili ya kwamba watu wote wa ulimwengu wamfahamu
that his hand, it is mighty.
ya kwamba mkono wake ni mkono wenye nguvu, mkono wake una nguvu,
His hand, it is mighty. That we have parted through the river Jordan
ya kwamba ulitenganisha mto Jordan katika nchi iliyo kavu.
on the dry land. We were shifted from one side of the river to another side of the river on the dry land by the working power of the hand of God.
Tulihamishwa toka sehemu moja ya mto kwenda sehemu ya pili ya mto katika nchi kavu kwa mkono utendao kazi wa Mungu.
And Joshua said that the hand of God, it is mighty.
Na Yoshua akasema ya kwamba mkono wa Mungu ni wenye nguvu.
The hand of God is mighty.
Mkono wa Mungu na nguvu.
They had a limitation there.
Walikuwa na mpaka pale, na mpaka waliokuwa nao ulikuwa mto, ili ya kwamba wasivuke.
And the limitation that they had was the river. So they could not pass. It was a boundary.
Ulikuwa mpaka, ulikuwa ni mpaka wa kimwili, ya kwamba wasiende upande mwingine na kuweza kuitawala Yeriko.
It was a physical boundary that they may not go to other side and subdue Jericho. Wow. Now, by the working power of the hand of God, that limitation that was before them
Lakini kwa utendaji kazi wa mkono wa Mungu, ule mpaka ulikuwa mbele yao ukagawanywa, ukavunjwa.
was parted away, was broken away. It was not by their own faith.
Haikuwa kwa imani yao,
It was not by their own willing.
haikuwa kwa mapenzi yao,
It was by the working mighty hand of God in the name of Jesus.
ilikuwa kwa utendaji kazi wa mkono wenye nguvu wa Mungu,
That all the nations of the earth may know that the hand of God is mighty.
ili ya kwamba mataifa yote ya ulimwengu yajue juu ya mkono wa Mungu.
That the hand of God is mighty.
Mkono wa Mungu una nguvu.
And they parted through the river.
Na wakapita katika mto katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah. The book of Isaiah chapter 43 verse 1 and 2.
Hallelujah. Kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa kwanza na wa pili.
Verse 1 and 2. God talks to Israelites again.
Mungu anaongea na Israeli tena.
Fear not, neither be dismayed.
Msiogope. Msiogope.
Though you might pass through the river,
Unaweza ukapita katika mto,
it shall not make you into trouble.
alitokuweka katika matatizo, hautokupeleka.
It shall not overflow you. Though you may pass through the fire, Fear not, fear not.
Japo umepita katika moto, usiogope.
God was talking to Israelites, and he spoke to them also a reason why they should not fear.
Mungu alikuwa anaongea na Waisraeli na anawapa sababu kwa nini wasiogope.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He told them that because I will hold you is my hand,
Aliwaeleza kwamba kwa sababu nitawashika na mkono wangu, na mkono wangu wa kuume,
my right hand, my hand which is so mighty, my right hand of righteousness.
mkono wangu ambao ni una nguvu, mkono wangu wa kiume wa haki.
I've come to tell you that fear not in your limitation.
Nimekuja kuambia usiogope kwa habari ya mipaka yako, usiogope kwa habari ya mipaka yako ya kiroho, usiogope kwa habari ya mipaka yako ya kimwili, kwa sababu tunao mkono wa Mungu juu yetu.
Fear not in your spiritual limitation. Fear not in your physical limitation. Because we have the hand of God upon us. That limitation is nothing before God.
Huo mpaka si kitu mbele ya Mungu.
The hand of God is so mighty.
Mkono wa Mungu una nguvu sana.
The hand of God is so mighty in the name of Jesus.
Mkono wa Mungu una nguvu sana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Fear not, fear not, fear not, fear not.
Usiogope, usiogope, usiogope katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Number two, the hand of God is the hand that sustains us.
La pili, mkono wa Mungu ni mkono unaotutunza.
It's the hand that sustains us. The book of Isaiah chapter 41 verse 10.
Kitabu cha Isaya mstari wa 41, sura 41 mstari wa 10.
Isaiah chapter 41 verse 10.
Isaya 41 mstari wa 10.
Again, fear not, I am with you. Be not dismayed. I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Is someone blessed?
Amen.
For I am the Lord your God.
Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako,
I will hold your right hand, saying to you, fear not, I will help you.
nitakushika mkono wako wa kuume. Usiogope, nitakusaidia.
I will hold you. I will carry you with my right hand.
Nitakushika, nitakubeba kwa mkono wangu wa kuume.
I will hold you with my right hand.
Nitakushika mkono wangu wa kiume.
I will sustain you.
Nitakutunza.
Fear not.
Usiogope, usiogope.
Fear not. The book of Psalms chapter 68 verse 19.
Zaburi 68 mstari wa 18.
If we can have New Living Translation, please.
68:18 Zaburi.
New Living Translation.
New Living Translation
68:19.
19. Mstari wa 19.
New Living Translation, if you have it.
NLT.
Hallelujah. Glory to God. Praise be to the Lord, to God our Savior, who daily bears our burdens.
Na ahimidiwe Bwana, siku kwa siku hutuchukulia mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu.
The other translation that praise be to God our Savior, who sustains us.
Tafsiri nyingine nasema ahimidiwe Mungu wetu ambaye anatutunza, yule atutunzaye, anayebeba mizigo yetu na kutufanya tutembee tukiwa huru, kwa sababu mkono wake uko juu yetu.
Who sustains us. He carries our burdens and makes us move freely because his hand is upon us. He bared our sickness.
Anabeba magonjwa yetu,
He bared them on the cross.
aliyabeba katika msalaba, anabeba vizuizi vyetu vya akili.
He bared our mental limitation on the earth. He thorns the crown of thorns on his head
Alivaa taji ya miiba kichwani kwake
to bear our mental limitations.
ili kuweza kubeba mipaka yetu ya kiakili.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory be to God, even the God of our salvation. Blessed be to the Lord who daily loadeth us with benefits. He gives us benefits.
Anatupa faida.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God. Number three, what happens when the hand of God is at work in your life?
Utukufu kwa Mungu. Na la tatu, nini linatokea pale mkono wa Mungu unapotenda kazi katika maisha yako?
There is a spirit of creativity
Kunakuwa na roho ya ubunifu na uzalishaji.
and productivity. Creativity and productivity.
Ubunifu na uzalishaji.
The book of Isaiah chapter 48 verse 13.
Kitabu cha Isaya mstari wa 48, sura 48 mstari wa 18.
And the book of Psalms 102:25.
Na Zaburi 112 mstari wa 5.
102,
Zaburi 102 mstari wa 5.
Isaiah 48 verse 13. The next verse.
Isaya 48 mstari wa 18.
My hand also has laid the foundations of the earth,
Na mkono wangu umeweka msingi wa dunia,
and my right hand has spanned the heavens.
na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu.
When I call unto them, they stand up together.
Niziitapo simama pamoja.
My hand hath laid the foundations of the earth.
Mkono wangu umeweka misingi ya dunia.
So by my hand, the foundations of the earth were created.
Hivyo basi kwa mkono wangu misingi ya dunia iliumbwa.
The foundations of the earth were created and were laid by the hand of God.
Misingi ya dunia ilitengenezwa na kuwekwa na mkono wa Mungu.
And by the hand of God, the heavens were spanned.
Na kwa mkono wa Mungu mbingu zikasimama.
Hallelujah. This is a creation.
Haleluya. Huu ni uumbaji.
And this is the same what happens when the hand of God is upon you.
Hichi ndicho kinachotokea mkono wa Mungu unapokuwa juu yako.
You start getting some creativity.
Unaanza kupata ubunifu,
You have some creative ideas.
mawazo ya kibunifu.
You have some unique business.
Unakuwa na biashara ya kipekee.
You have some unique ministry.
Unakuwa na huduma ya kipekee.
Not like everyone.
Sio kama kila mtu.
Not like someone.
Sio kama mtu fulani.
Not like your brother.
Sio kama kaka yako.
Not like your mother.
Sio kama mama yako.
Not like your pastor.
Sio kama pastor wako.
Not like your fellows.
Sio kama rafiki zako.
So different, so different.
Tofauti sana.
You become creative because the hand of God is upon you.
Unakuwa mbunifu kwa sababu mkono wa Mungu uko juu yako.
And I decree and declare tonight in the name of Jesus.
Ninatangaza na kuomba usiku wa leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May we have creative ideas in the name of Jesus.
Tuwe na mawazo ya kibunifu katika jina la Yesu.
May we have creative ideas in the name of Jesus.
Tuwe na mawazo ya kibunifu katika jina la Yesu.
Creative ideas in the ministry.
Katika huduma katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Creative ideas in business.
Mawazo ya kibunifu katika biashara katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Creative ideas in your places of work.
Mawazo ya kibunifu katika maeneo unapotenda kazi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. By the working power of the hand of God.
Kwa mkono utendao kazi wa Mungu,
The same hand of God that raised the foundations of the earth.
ule ule mkono wa Mungu ulioweka misingi ya dunia,
The hand that brings about creation.
mkono ambao ulileta uumbaji,
The hand that brings about creativity.
mkono uletao ubunifu.
You know, we have been copying others. We have been copying, copying.
Unajua tumekuwa tukinakili kutoka kwa wengine, tumekuwa tukiiga kutoka kile wengine wanafanya.
A lot of you that have been copying what others do. You love a certain singer and you sing like him.
Unampenda mwimbaji fulani, basi unaimba kama yeye.
You love a certain businessman, businesswoman, and you do like him or her.
Kuna mfanyabiashara unampenda, basi unafanya kama yeye.
You love a certain pastor the way he wears his clothes and you wear like him or her.
Unampenda mchungaji fulani, namna anavaa, unataka uvae kama yeye.
We have been copying, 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 copying.
Tumekuwa tukinakili, kukopi, kukopi.
We don't have our uniqueness. We don't manifest our uniqueness.
Tunao pekee wetu ambao tuudhihirishe,
And there is possibility in the spiritual realm.
na tunao majukumu katika ulimwengu wa roho.
I want to tell you tonight in the name of Jesus, you are not created to be like someone.
Nataka nikwambie usiku wa leo katika jina la Yesu, hatukuumbwa kuwa kama mtu fulani.
You are not created to be like Louis.
Haukuumbwa kuwa kama Louis.
You are not created to be like Boaz Duncan.
Haukuumbwa kuwa kama Boaz.
You are not created to be like Prophet Oi.
Haukuumbwa kuwa kama Nabii Oe.
You are not created to become Pastor Chris.
Haukuwa kama Pastor Chris.
You were not created to become someone.
Haukuumbwa kuwa mtu fulani.
You were created to become so, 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 so unique.
Uliumbwa kuwa tofauti sana.
And I will thank God, my Lord Jesus, because I'm fearful and wonderful made in the name of Jesus.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu nimeumbwa katika namna ya kipekee ya kupendeza.
I have different voice.
Nina sauti tofauti.
I have different working pattern.
Nina namna ya kutembea tofauti.
I have different ideas because there is the hand of God upon my life.
Nina mawazo tofauti. Kwa sababu kuna mkono wa Mungu katika maisha yangu.
And in the name of Jesus, as we continue our conference, you will start getting some creative ideas.
Na katika jina la Yesu, tunavyoendelea na kongamano letu, tunaanza kupata mawazo ya kibunifu katika jina la Yesu, kuhusu vile ulivyo katika jina la Yesu, katika kile utakifanya,
In the name of Jesus, about who you are in the name of Jesus, about what to do next in the name of Jesus. And you will leave this conference after some days, you feel the urge to serve God in a certain way.
na utaondoka katika kongamano hili baada ya siku kadhaa, utapata mwamko wa kumtumikia Mungu katika namna fulani.
You will leave this conference and
Utaondoka katika kongamano hili baada
after some days, brother, you feel like you're becoming someone.
ya siku kadhaa, unaanza kuona kama unakuwa mtu fulani.
God will start giving you some visions about who you are in the name of Jesus.
Mungu anaanza kukupa maono kuhusu ni nani ulivyo katika jina la Yesu.
And He will give you what to do. He will guide your ways.
Atakupa na kitu cha kufanya,
He will guide your ways, brother. Come on.
ataongoza njia zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fear not, fear not, fear not.
Usiogope, usiogope.
Can you please turn to your neighbor and tell neighbor, fear not, fear not.
Mguse jirani yako, mwambie usiogope, usiogope, usiogope,
Fear not, fear not, fear not. Because there is a divine idea that is coming upon you.
kwa sababu kuna wazo la kiungu ambalo linakuja juu yako.
There is a divine idea upon you, my fellow youth.
Kuna wazo la kiungu juu yako, rafiki yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you have different ministry in the name of Jesus.
Una huduma tofauti katika jina la Yesu.
Maybe the world has never seen a person like you.
Hakuna dunia ile ambayo dunia haijaiona.
You are so unique.
Wewe ni tofauti sana.
You are so unique in the name of Jesus.
Wewe ni tofauti sana.
Don't compromise your uniqueness.
Usiharibu tofauti wako.
Don't compromise your uniqueness.
Usiharibu tofauti wako.
Don't compromise your business because of what you have seen somebody doing.
Usiharibu biashara yako kwa sababu kile kitu umeona mtu fulani anafanya.
Don't compromise your faith because of what you have seen others doing.
Usiharibu imani yako kwa kile ulichoona wengine wanafanya.
You are so unique. You are so unique. You are so unique.
Wewe ni wa kipekee.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
And I pray that the hand of God may come upon us, that we may arise, not only spiritually, but we may arise also mentally.
Na ninaomba ya kwamba mkono wa Mungu uje juu yetu, ya kwamba tuinuke, sio kwa ajili ya kiroho tu, lakini pia uinuke kiakili, uinuke katika mambo ya mwilini, tuinuke katika fedha zetu, tuinuke katika karia zetu, kwa mkono tendao kazi wa Mungu.
We may arise also in material things. We may arise in our finances. We may arise in our careers. By the working power of the hand of God. Hallelujah.
Haleluya!
The spirit of creativity are the working power of the hand of God.
Roho ya ubunifu ni mkono wa Mungu tendao kazi.
Number 4, what happens when the hand of God is upon you?
La nne, nini kinatokea mkono wa Mungu unapokuwa juu yako?
Why did Jabez ask God for his hand upon his life?
Kwa nini Jabez aliomba mkono wa Mungu juu yake?
Why did Jabez ask God for the hand of God to be upon him?
Kwa nini Jabez alimwomba Mungu mkono wake juu yake?
There was a spiritual revelation that he had.
Kwa sababu kuwa na mafunuo ya
That despite the fact that I was born in sorrow,
japokuwa
I was born in sorrow. Nilizaliwa katika uchungu.
bali na kwamba nizaliwa katika uchungu, lakini nahitaji mkono wa Mungu.
But I want the hand of God. And thanks be to God for this mighty revelation.
Ninamshukuru Mungu kwa mafunuo haya.
Number 4, what happens when the hand of God is upon you?
La nne, nini natokea mkono wa Mungu unapokuwa juu yako?
If you are blessed, shout amen, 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 amen.
Kama umebarikiwa sema amen.
In the name of Jesus, hallelujah.
Katika jina la Yesu.
There is the manifestation of the spirit of prophecy.
Kuna madhihirisho ya roho wa unabii.
The spirit of prophecy.
Roho ya unabii.
You know, it does not only come as it wants. No, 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 no. The spirit of prophecy does not come. That is the spirit.
Roho ya unabii haiji tu, hiyo ni roho.
But we can force the spirit of prophecy to come.
Lakini unaweza tukailazimisha roho ya unabii ikuje.
And you know, there are some 2 or 3 reasons why God should give you the spirit of prophecy.
Kuna sababu mbili au tatu kwa nini Mungu akupe hiyo roho ya unabii.
The book of 1 Corinthians chapter 14 verse 3 talks about the major works of the spirit of prophecy.
Ukisoma Wakorinto inasema kuhusu matendo makuu ya roho ya unabii,
That the spirit of prophecy is one, is for exhortation.
kwamba roho ya unabii ni kwa ajili ya kukuinua.
And number 2 is for comfort.
Namba pili ni kwa ajili ya kustarehe.
And number 3 is for edification.
Namba tatu ni kwa ajili ya kuimarisha.
Now when the Spirit of God comes,
Roho wa Mungu roho wala wa unabii anapokuja,
the Spirit of God comes upon you, and the power of God is upon you at work now.
roho wa Mungu anakuja kwako, na nguvu ya Mungu iko juu yako ikitenda kazi.
There is a spirit of prophecy in you, and it starts manifesting itself.
Kuna roho ya unabii ndani yako inaanza kujidhihirisha.
Ezekiel 33 verse 22.
Ezekiel 32 mstari wa
Come on, media team. Ezekiel 33 22.
22. Ezekiel 32 22.
33 22. I'm feeling fire of the Holy Spirit.
33. 33 mstari wa 22.
Hallelujah. Now, when the hand of the Lord was upon me in the evening.
Basi mkono wa Bwana umekuwa juu yangu wakati wa jioni.
So Ezekiel talks about upon, again, the hand of God upon him.
Ezekiel anasema tena kwa habari ya mkono wa Mungu juu yake.
And when you continue reading this verse, you will see that the Spirit of God upon him opened up his mouth.
Ukiendelea kusoma mstari huu utaona mkono wa Mungu juu yake unafungua kinywa chake.
Opened the Ezekiel mouth.
Unafungua kinywa cha Ezekiel.
And Ezekiel started to speak some words.
Ezekiel anaanza kuongea maneno fulani.
He started to prophesy.
Anaanza kutoa unabii.
He started to decree and declare.
Anaanza kutangaza na kutamka.
He started to decree and declare.
Anaanza kutangaza na kutamka.
Because before the hand of God was upon him, he was dumb.
Kwa sababu kabla mkono wa Mungu kuwa juu yake, alikuwa bubu.
He was dumb.
Alikuwa bubu.
Spiritual dumb.
Alikuwa bubu kiroho.
He could not prophesy.
Hakuweza kutoa unabii.
He could not edify himself.
Hakuweza kujiimarisha mwenyewe.
He could not comfort himself.
Hakuweza kujipa starehe.
He could not exhort himself.
Hakuweza kujiinua.
But when the Spirit of God came upon him, suddenly the Spirit opened up his mouth.
Lakini Roho Bwana anapokuja juu yake, ghafla Roho akafungua kinywa chake.
And he started to talk, to talk, to talk.
Akaanza kuongea, kuongea, kuongea.
When the Spirit of God comes upon you, when the hand of God is at work in your life, you don't keep quiet in your limitation.
Roho Bwana anapokuja juu yako na mkono wa Mungu unapotenda kazi katika maisha yako, haukai kimya katika mipaka yako.
You don't keep quiet in your limitation.
Haukai kimya katika mipaka yako.
You face the limitation with boldness.
Unaanza kukabili mipaka yako.
You face the limitation with boldness.
Unakabili mipaka yako kwa ujasiri.
You may start saying like Zerubbabel, that who are you, O great mountain?
Unaanza kusema kama Zerubabel, wewe ni nani ye mlima mkuu?
Who are you, O great mountain?
Wewe ni nani ye mlima mkuu?
I will make you plain in the name of Jesus.
Nitakusawazisha kwa jina la Yesu.
I will make you plain in the name of Jesus.
Nitakusawazisha kwa jina la Yesu.
Not by power, not by might, but by the Spirit of God that is upon in my life.
Sio kwa nguvu, sio kwa uweza, bali kwa Roho Bwana aliye katika maisha.
Not by power, not by might.
Sio kwa nguvu, sio kwa uweza.
Oh, you limitation, I face you.
Ewe kizuizi, ninakukabili, ninakukabili.
I challenge you. Have you not read about David?
Je, hukusoma kwa habari ya Daudi?
But David faced Goliath.
Daudi alimface Goliath, akamkabili Goliath, hakuogopa, hakuogopa, akamkabili Daudi.
He faced Goliath. And he feared not. He feared not. He faced Goliath. Goliath was a limitation to Israelites.
Goliath alikuwa ni mpaka katika maisha yake, alikuwa ni kikwazo kwa Waisraeli.
It was a limitation to Israelites. But one young man from the bush there,
Lakini mtu mmoja kutoka kijijini kule, kutoka porini kule, baada ya kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu, Biblia inasema
after he had been anointed by the Holy Ghost, the Bible said that the Holy Spirit came upon David. The Spirit of God came upon him.
Roho Bwana akawa juu yake.
And he faced the Goliath. He faced Goliath.
Alipomkabili Goliath, akamkabili Goliath, akamkabili Goliath.
He faced Goliath. My dear brothers and sisters, we must face the limitation.
Ndugu yangu, inatakiwa tukabili mipaka, tukabili mipaka ya ajira zetu, ya kutokuwa na ajira.
We must face the limitation of unemployment. Unemployment. We must face unemployment in the name of Jesus.
Inatakiwa tuikabili kwa jina la Yesu.
We must face the problem of unemployment in our country.
Inatakiwa tulikabili tatizo la kutokuwa na ajira katika nchi yetu.
Yesterday we read about Gideon.
Nani aliyesoma kwa habari ya Gideon?
We read yesterday about Gideon.
Tulisoma kwa habari ya Gideon.
That he started giving out some reasons to the angel of the Lord.
Alianza kutoa sababu.
That no, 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 no. Why can't God choose me?
Hapana, hapana, wanataka kunichagua mimi.
I am the poorest.
Mimi ni masikini.
My family the poorest.
Familia yetu ni masikini kuliko zote.
The spirit of poverty.
Roho ya umasikini.
The spirit of poverty.
Roho ya umasikini.
And again he said that we are under slavery.
Tena akasema tuko chini ya utumwa.
We are under the Midianites.
Tuko chini ya Wamidiani.
We are under slavery.
Tuko chini ya utumwa.
We are under unemployment.
Hatuna ajira.
We are under unemployment.
Tuko chini ya kutokuwa na ajira.
What can we do? And the angel of the Lord is speaking to you now.
Tutafanya nini? Na malaika wa Bwana anasema nawe ya kwamba Bwana yuko nawe shujaa.
That the Lord is with you, almighty man of valor. The Lord is with you.
Bwana yunawe.
For God has chosen you.
Maana Bwana amekuchagua.
We should not expect someone else. We should not expect someone else.
Tusitarajie mtu mwingine.
God has chosen you among your brethren, in your family, to break that bondage, to break that curse.
Bwana amekuchagua wewe ndani ya familia yako. Kuvunja ule mpaka, kuvunja ile laana, na tunaenda kuikabili.
And we are going to face it. We don't run. We don't run, brother. We don't run.
Hatukimbii.
We don't run out of our limitation, out of our familial limitations, out of our limitations.
Hatukimbii mpaka. Hatukimbii mipaka ya familia.
We don't run away in the name of Jesus.
Hatukimbii mipaka ya kiroho. Hatuikimbii katika jina la Yesu.
We face the challenge.
Tunakabili changamoto.
And when we face the challenge, the Spirit of God is upon us.
Na tunapokabili changamoto, Roho wa Bwana yu juu yetu, na mkono wa Bwana unakuja juu yetu, na tunaanza kutabiri.
And the hand of God comes upon us. And we start to prophesy. Have you not read about Ezekiel chapter 37?
Haujasoma kwa habari ya Zakaria,
Ezekiel chapter 37. That the hand of God was upon Ezekiel.
Ezekiel sura 37, ya kwamba mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Ezekiel,
And God took Ezekiel at the midst of the valley of dry bones.
na Mungu akamchukua Ezekiel katikati ya mifupa mikavu,
The valley of the dry bones.
ya bonde la mifupa mikavu.
And again God is saying to Ezekiel, can these bones live again?
Na Bwana akamwambia tena Ezekiel, je, mifupa hii yaweza kuishi tena?
Can these bones live again?
Mifupa hii yaweza kuishi tena?
Can this youth rise again?
Je, vijana hao wanaweza kuinuka tena?
Can this youth rise again?
Vijana hao wanaweza kuinuka tena?
And we say it is possible in the name of Jesus.
Na mnasema inawezekana katika jina la Yesu.
It is possible in the name of Jesus.
Inawezekana katika jina la Yesu.
And Ezekiel answered God and said, Ezekiel answered God, oh God, oh my Lord, you are the only one who knows.
Na mtu Ezekiel akamjibu Mungu akasema, ee Mungu, ee Bwana wangu, ni wewe tu pekee ujuaye.
And verse 3,
Mstari wa 3,
God speaks to Ezekiel that prophesy, prophesy, prophesy.
Mungu anaongea na Ezekiel ya kwamba tabiri, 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 toa neno la Mungu, toa neno la Mungu lenye nguvu, toa neno la Mungu kwa kujiamini.
Give out a word of God. Give out the word of God with power. Give out the word of God with confidence. And talk to these dry bones.
Naongea na mifupa hii mikavu, naongea na hii mipaka.
And talk to limitations. Ah, prophesy, my dear brother and sister, that you are going to pass through this river.
Tabiri ndugu yangu, tabiri ndugu yangu, ya kwamba utakwenda kupenya katika mto huu, ya kwanza utaenda kutenganisha,
That you are going to pass this limitation. That you are going to make it in life.
ya kwamba utafanikiwa katika maisha.
Come on, brother. In the name of Jesus, you need to speak a word.
Katika jina la Yesu. Unatakiwa kusema neno, unatakiwa kusema neno kwa habari ya maisha yako.
You need to speak a word about your life. No matter where you are financially, you are not supposed to say that I'm poor in my family.
Haijalishi wapi upo kifedha. Hautakiwi kusema mimi ni maskini katika familia yangu.
Ah, Kayamosi Kelia.
Raba sekete bro.
Hallelujah. I will rise in my poor state.
Hallelujah. Inuka.
I will rise and say and say and say and say.
Nitainuka na kusema na kusema na kusema kwamba
There are some hidden treasures. There are some hidden treasures.
kuna treasures zilizofichwa.
There are some treasures that God has placed for me tomorrow.
Kuna treasures zilizofichwa ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yangu.
Maybe I don't have today, but I will never decree that I'm poor.
Labda sio leo, lakini sitatangaza kwamba mimi ni maskini.
I will rise up and decree to my life.
Nitainuka na kutamka katika maisha yangu.
The Bible said that you shall decree a thing.
Biblia inasema ya kwamba tujitamkie
You shall decree a thing, and it shall come to pass.
kwamba utatamka jambo na litadhihirika,
And light shall shine upon your ways.
na nuru itamulika njia zako.
My dear brothers, my dear mothers, my dear sisters, the hand of God is coming upon us.
Ndugu zangu, mama, mkono wa Mungu unakuja juu yetu.
You need to Prophesy, to prophesy, to prophesy about your children, about your marriage, about your family.
Unatakiwa kutabiri, kutabiri, kutabiri kwa habari ya watoto wako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya familia yako, ya kwamba ninainuka, ninainuka katika jina la Yesu.
That I'm rising, I'm rising, I'm rising, I'm rising. In the name of Jesus, prophesy.
Tabiri,
Speak unto that. Speak unto that limitation.
ongea kwa habari ya mpaka, ongea kwa habari ya mpaka, na utapenya na litatimia, litatimia, labda kesho, labda mwezi ujao, labda mwaka ujao, labda miaka 5.
Speak unto that limitation. And it shall come to pass. It shall come to pass. It shall come to pass. Maybe tomorrow. Maybe next month. Maybe next year. Maybe 5 years. I feel the Spirit of God in this place, you know.
Ninahisi roho Bwana mahali hapa, ninahisi roho Bwana mahali hapa, ninahisi roho Bwana mahali hapa.
I feel the Spirit of God. I feel the Spirit of God in this place. Can you rise up and decree something?
Unaweza kuinuka na kutabiri na kutamka.
And can you please decree something?
Inuka, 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 tamka neno fulani, tamka jambo fulani.
Decree something. I feel the Spirit that lifts men. I feel the Spirit that lifts men.
Nahisi roho Bwana anayeinua watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you shout something that you want to happen, that you want it to happen?
Tamka jambo unataka kitokee.
For 2 or 3 or 3 minutes.
Rebas, kwa dakika 2 au 3, sema jambo fulani.
Speak something, speak something, speak something.
Sema jambo fulani kwa habari ya maisha yako. Brashata brokoto bro mekede brabasete bromokondo brobo kataya repesekete brokoto krabashete bromondo koseta bra karabasekete brebekete brashata brokoto makrebesekete brokoto brakosoto bromondobo sekete brakata bramande berebeketo boro kabarema brabasatai.
Kaya Masanta. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Number 5, what happens when the hand of God is upon your life?
La tano, nini kinatokea mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yetu?
There is divine provision.
Kuna upaji wa kiungu.
Divine provision.
Upaji wa kiungu.
When God created you,
Mungu alipokuumba
He had some provision for you.
alikuwa na mambo ya kukupatia.
Each divine vision has divine provision.
Kila maono ya kiungu yana upaji wa kiungu.
Now the hand of God that provides.
Sasa mkono wa Mungu ni mkono upao.
And the way you give, you can give somebody something by your hands. And the way you can give someone something by your hands is the same way that God can give you something.
Namna unaweza kumpa mtu fulani kitu kwa mkono wako, ndio namna hiyo Mungu anaweza kukupa kitu.
So there is a system in the spirit that is called the system of supernatural provision.
Hivyo kuna mfumo katika roho ambao unaitwa mfumo wa kiungu wa upaji.
Supernatural provision.
Mfumo wa kiungu wa upaji.
The Bible says that my God shall fulfill all your needs.
Biblia inasema Mungu wetu atatimiliza mahitaji yetu. Haleluya.
Christ Jesus.
Sawa sawa na utajiri na utukufu wa Mungu.
According to his riches
Sawa sawa na
and glory in Christ Jesus.
utajiri wake na utukufu katika Kristo Yesu.
Hallelujah. The book of Psalms 104:28.
Kitabu cha Zaburi
104:28.
104 mstari wa 28. Zaburi 104:28.
My Lord. That thou givest them, they gather. You open your hand, they are filled with good.
Wewe huwapa, wao wanakiokota. Wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema.
That God will open his hand for you and give you something.
Ya kwamba Mungu atafungua mkono wako kwa ajili yako na atakupa kitu fulani.
What do you need for God?
Nini unahitaji kwa Mungu?
What do you need for God?
Nini unahitaji kwa Mungu?
You must make sure that the hand of God is upon your life.
Lazima uhakikishe kwamba mkono wa Mungu uko juu yako.
There is a system in the spirit that is called the system of supernatural provision.
Kuna mfumo katika ulimwengu wa roho unaitwa mfumo wa upaji.
There was a time in Israel,
Kulikuwa na wakati katika Israel
no rain at all.
hakukuwa na mvua kabisa,
And Elijah ran out to the wilderness.
na Elia akakimbilia nyikani,
But God has a system, had already prepared a system for Elijah.
lakini Mungu tayari aliandaa mfumo kwa ajili ya Elisha.
Had already prepared a system for Elijah.
Aliandaa mfumo kwa ajili ya Elia,
A system of how he will eat, how Elijah will drink, how he will sleep.
mfumo wa namna gani atakula, namna gani Elisha atakula, namna gani atalala.
My dear brothers and sisters, if God is able to protect the birds of heavens, if he is able to give them their food,
Ndugu yangu, kama Mungu anaweza akalinda, anaweza kuwapa ndege matunda yao, chakula chao, ni kwa kiasi gani basi kwako?
how much do you? Hallelujah. Another thing that happens when the hand of God is upon you, there is supernatural speed.
Kitu kingine kinachotokea mkono wa Mungu unapokuwa juu yako,
Supernatural speed, please come on, brother, come on.
kuna spidi ya kiungu, kuna spidi ya kiungu,
Hallelujah. Supernatural speed.
spidi ya kiungu.
Hallelujah.
Amen.
The book of First Kings, chapter 18, verse 46.
Wafalme wa Kwanza 18:46.
1846. First Kings 1846.
Wafalme wa Kwanza 18:46.
1846. The hand of the Lord was upon Elijah.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya.
The hand of God was upon Elijah.
Mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya.
And this was the time, shortly after he had prayed for the rain to come.
Huu ulikuwa ni kile kipindi alichoomba kwa habari ya mvua kushuka.
And he went to the king and told him that to run away because there is multitude of rain. The rain is about to fall.
Akamfuata mfalme na kumwambia kimbia, maana kuna mvua kubwa inataka kunyesha.
Run, run away. There is heavy rain coming.
Kuna mvua kubwa inataka kunyesha.
So Ahaz ran away with his chariots.
Ahazi akakimbia na magari yake ya vita.
He ran away.
Akakimbia.
But Elijah, there is a system of speed in the spirit.
Lakini Eliya, kuna mfumo wa spidi katika ulimwengu wa roho.
There is a system of speed in the spiritual realm.
Kuna mfumo wa spidi katika ulimwengu wa roho.
And one among the functions of limitation is to reduce your speed.
Na moja kati ya kazi za mipaka ni kuzuia spidi yako, kupunguza spidi yako,
To reduce your speed. To make you moving like a tortoise.
kukufanya utembee kama kobe, taratibu taratibu.
Tortoise. Yeah, slow, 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 slow. But there is a system in the spirit that is called the system of spirit of speed.
Lakini kuna mfumo katika roho unaitwa mfumo wa spidi.
Because you may be today in 2026, but your spiritual speed is in 2021.
Unaweza kuwa leo 2026, lakini spidi yako ya kiroho iko 2021.
And you need the power of God to take you there.
Unahitaji mkono wa Mungu kukutoa kule.
You know, some of us are living 2026 in the physical realm.
Baadhi yetu tunaishi 2026 katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho tunaishi miaka 10 nyuma.
But in the spiritual realm, we are living 10 years back. But again, there is a system of restoration.
Lakini pia kuna mfumo wa urejesho kwa nguvu ya Mungu.
It's by divine speed. You know, if I could be teaching physics now,
Ningekuwa nafundisha fizikia sasa.
there is a word in physics that we call it escape velocity.
Kuna neno katika physics tunaita escape velocity.
And that escape velocity, what is that?
Na hiyo escape velocity ni nini?
This is minimum speed
Spidi ya kuondokea. Hii ni spidi ya chini
that is required by the body to live out Earth's gravitational force.
unaohitajika na kitu kupingana na kanuvutano ya dunia.
So there is a physical law
Kuna sheria ya kimwili inaitwa law, inaitwa sheria ya mvutano
that is called the law of gravitation that pulls everything toward the face of the earth.
ambayo inavuta kila kitu kuelekea katika dunia.
But there is also a speed, and this is a physical speed, that when a body attains that speed,
Lakini pia kuna spidi, na hii ni spidi ya mwili ambao mwili kitu kikishafikia hiyo spidi
it can negate the earth's gravitational force and go out to the space.
inaweza ikakimbia ile kanuvutano ya dunia na kwenda huko angani.
Now also in the realms of the spirit, my brother, there is an entity that is called the escape velocity again.
Lakini pia katika ulimwengu wa roho kuna kitu pia kinaitwa spidi ya kuondokea.
That despite the fact that Satan has bound you for years, has limited you for years, but there is a speed by which you can run out of prisons.
Bali na kwamba shetani amekushikilia kwa muda, amekuzuia kwa muda, lakini kuna spidi ambayo utatoka katika magereza.
You can run out of your prisons.
Utatoka katika magereza yako.
Elijah ran by his feet.
Eliya alikimbia kwa miguu yake.
He ran by his feet.
Alikimbia kwa miguu yake.
And he arrived there before even us arrived to Jezreel.
Na alifika pale kabla ya Ahabu kwa Jezreel, Jezebel,
Hallelujah. By the working power of the hand of God in the name of Jesus.
kwa mkono utendao kazi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing, what happens when the hand of God is upon your life?
Nini kinatokea mkono wa Mungu unapokuwa juu ya maisha yako?
This is number what?
Number 6. Number 7.
If you are blessed, say amen.
Kama umebarikiwa sema amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Acts of Apostles, chapter 4, verse 30.
Kitabu cha Matendo mstari
4:30.
wa 4:30. Sura ya 4:30.
Acts chapter 4, verse 30. And this, there is an operation of miracles, signs, and wonders
Kuna mtembeo wa ishara na miujiza.
when the hand of God is upon you.
Mkono wa Mungu unapokuja juu yako.
So apostles were praying for the infilling of the Holy Ghost again.
Mitume waliomba kujazwa na Roho Mtakatifu tena.
They were praying after Herod has tried several times to resist them not to preach.
Walikuwa wakiomba baada ya Herode kuwazuia kwa nyakati fulani kuwasihubiri.
After the first miracle, they were restricted.
Baada ya muujiza wa kwanza wakawekewa kipingamizi, wakawekewa kipingamizi, wakawekewa mpaka, wakawekewa mpaka, wakakusanyika na kuomba.
They were limited. They were limited. They were limited. And they gathered and they prayed. And one among their prayer points, one among of their prayer points, they asked for the hand of God upon them and asked God that to stretch out his hand,
Na mmoja akawapa moja kati ya ombi lao, wakaomba mkono wa Mungu kwa juu yao, na wakamwomba Mungu anyoshe mkono wao juu yao, kunyosha mkono na kuponya
to stretch out his hand and to heal and to allow signs, to allow wonders by the stretching of the hand of God.
na kuonesha ishara, kuruhusu maajabu kwa kunyoshwa kwa mkono wa Mungu.
Now, signs and wonders, these are the spiritual codes.
Sasa maajabu na miujiza, ishara na miujiza.
Spiritual codes, kodi za ulimwengu wa roho,
Okay, hizi ni ishara za ulimwengu wa roho
that breaks normal rules.
zinazovunja
Normal rules.
Normal regulations.
Sheria za kawaida
They go beyond the human nature.
zinaenda zaidi ya asili ya mwanadamu.
But it can only happen when the hand of God is upon you.
Inaweza kutokea tu mkono wa Mungu unapokuwa juu yako.
And the last thing that I want to talk today, hallelujah, when the hand of God is upon you, there is war to the gates of enemies.
Na kitu cha mwisho nataka kuongea leo. Haleluya. Mkono wa Mungu unapokuwa juu yako, kuna vita katika malango ya adui.
There are war, spiritual war that happens at the lands of enemies.
Kuna vita inatokea katika malango ya adui.
Yesterday we talked about characters of limitations.
Jana tuliongea kwa habari ya tabia za
We say that these limitations have some patterns.
tulisema kwamba hivi vizuizi vina miundo, zina miundo, zina madhabahu, zina watunza malango,
They have some pattern. They have some altars. They have some spiritual gatekeepers to make sure that you do not cross that line.
yahakikisha kwamba uvuki mstari ule, uvuki ule mstari mwekundu.
You do not cross that red line. As your father did not cross that red line, they make sure that you do not cross that red line.
Babako akuvuka mstari mwekundu, watahakikisha ya kwamba na wewe uvuki mstari huo mwekundu.
As your mother failed and your brother failed, they make sure that the spiritual gatekeepers, you do not pass this place.
Kama mama yako alivyofeli na kaka yako alivyofeli, wanahakikisha kwamba tunza malango ya kiroho, wewe huvuki hayo maeneo.
The Bible said that Peter was imprisoned
Biblia inasema kwamba Peter alikuwa gerezani,
and he was under four different groups of gatekeepers.
alikuwa chini ya makundi manne tofauti, mageti manne, milango minne.
Four different gates, four different gatekeepers. There are some spiritual gatekeepers to our destinies that they make sure that somebody is not passing here.
Kuna watunza malango katika hatima zetu, wahakikisha kwamba uvuki hapo, hakuna mtu anainuka.
Somebody is not rising. A certain kingdom financier will not rise.
Mtu mmoja anayekufadhili kifedha hatoinuka.
A certain businessman will not rise.
Kuna mfanyabiashara fulani hatoinuka.
They guide you spiritually.
Wanakuongoza kiroho,
They guide you spiritually. They guide.
wanakuwekea ulinzi kiroho, wanakuzuia kiroho.
They limit you spiritually. That as much as you attempt to live,
Kadiri unavyojaribu kutoka, wanakupinga, wanakupinga leo, wanakupinga kesho, wanakupinga mwaka ujao, kila siku, kila siku mpaka utakapokufa.
they resist you. They resist you today. Resist you tomorrow. Resist you the next year. Each day, each day, each day until you die. Each day, each day until you die.
Kila siku, kila siku mpaka utakapokufa.
I say that we are not created to live and go.
Nasema hatukuumbwa ili tuishi na kwenda.
We were created for a purpose.
Tuliumbwa kwa ajili ya jambo fulani.
We were created in Christ Jesus that we may do the good things of God upon this earth.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu ya kwamba tufanye mambo mazuri.
So we shall not live.
Hivyo hatutaondoka, hatutakufa, hatutakufa,
We shall not die. We shall not die. But live and decree the goodness of God in our life.
na tutaishi na kutangaza mema ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Exodus 6:6.
Kutoka 6:6.
Exodus chapter 6 verse 6. Kihai. Exodus 6:6. Therefore say unto the children of Israel, I am the Lord. I will bring you out from the under the burdens of the Egyptians, and I will lead you out of their bondage, and I will redeem you with a stretched out arm, with a stretched out arm, and with great judgment.
Basi awaambie wana wa Israel, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa.
That I will fight against Egyptians.
Kwamba nitapigana na Wamisri,
I will fight against Egyptians.
nitapigana na Wamisri, nitanyoosha mkono wangu na kupigana na Wamisri, nitawahukumu, nitawahukumu miungu yao, nitahukumu falme zao, na nitahukumu ufalme wa Egypt, na nitanyoosha mkono wangu na nitawakomboa.
I will stretch out my hand and fight against the Egyptians. I will judge them. I will judge their gods. I will judge their kings. And I will judge the kingdom of Egypt. And I will stretch out my hand and I will deliver you out. I shall fight for you.
Nitapigana kwa ajili yenu, nitapigana kwa ajili yenu.
I shall fight for you. You know, Egyptians have different kinds of gods.
Unajua Wamisri walikuwa na miungu tofauti,
And they kept Israelites under bondage for 430 years.
na walioweka nani katika kifungo kwa miaka 400, miaka 430.
430. And at a certain time, Israelites cried unto the Lord.
Wakati fulani Waisraeli wakamlilia Mungu, wakamlilia Mungu wa Israel.
Cried unto the Lord of Israel. Where are you, O God?
Kwa nini e Mungu?
Where are you, O God?
Kwa nini e Mungu?
And the Bible said that God remembered his covenant, which had made with Abraham, Isaac, and Jacob, that I will take your descendants out of Egypt.
Na Biblia inasema Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Abraham, kwamba nitawatoa uzao wako toka Egypt,
I will take your descendants out of Egypt.
nitawatoa uzao wako kutoka Misri, kutoka katika vifungo vyao, kutoka katika mipaka yao.
Under their bondage, under their limitations. And here the mechanism behind.
Na hapa anaonesha namna itakayofanyika.
God is talking about the mechanism behind.
Mungu anaonesha namna itakayofanyika.
It's the same thing that Moses spoke unto Israelites.
Anasema Musa akaongea na Waisraeli.
It's the same which is Moses spoke unto the Israelites.
Siku ambayo Musa aliongea
In the book of Deuteronomy chapter 5 verse 5.
katika kitabu cha Mungu alikuwa akiongea na Waisraeli.
Moses was talking to Israelites. Deuteronomy 5:5.
Deuteronomy,
Deuteronomy 5:5. Kumbukumbu la Torati,
that God stretched out his hand in Egypt.
kwamba Mungu akanyosha mkono wake katika Misri, akahukumu miungu yao
He judged his gods and judged their gods, and you were delivered.
na wakakombolewa.
My dear brothers and sisters, when you read well about the Ark of the Covenant, in the book of 1 Samuel, from verse 3, from chapter 3 to 7,
Ndugu zangu, unaposoma kwa habari ya sanduku la agano katika kitabu cha kwanza cha Samuel kutoka sura ya 3 mpaka ya 7,
Samuel, 1 Samuel 3, chapter 3 to 7, you see different manifestation of the Ark of the Covenant.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mpaka sura ya 7, unaona madhihirisho tofauti tofauti kwa habari ya
Whenever the Ark of the Covenant was,
popote ambapo sanduku la agano lilikuwepo, kulikuwa na kutajwa kwa mkono wa Mungu,
there was a mention of the hand of God. That the hand of God was upon that city.
ya kwamba mkono wa Mungu ulikuwa juu ya mji huo, ilikuwa kwa mji wa Gadi,
For instance, the city of Gadi, the city of Ashdod, and the likes, na mingine.
mji wa Ashdod na mengine.
And the hand of God was upon those cities, and marvelous things started to happen.
Na mkono wa Mungu ulikuwa juu ya miji hiyo, na mambo makubwa yakaanza kutokea.
There was war in those cities.
Kulikuwa na vita katika miji hiyo.
God fought for Israelites.
Mungu akapigana kwa Waisraeli.
God fought for his covenant.
Mungu akapigana kwa ajili ya agano lake.
And as we continue with our conference, some war we shall not win by ourselves.
Na tunavyoendelea na kongamano letu, kuna baadhi ya vita tutoshinda wenyewe.
We shall not win.
Hatutashinda.
Our fathers have tried and tried and tried.
Baba zetu wamejaribu, wamejaribu.
Our mothers have tried and tried and tried.
Mama zetu wamejaribu, wamejaribu.
It's not as if they were lazy.
Ni kama walikuwa wavivu.
It's not. No, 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 no.
Sio kwamba walikuwa wavivu.
They have tried their best level.
Wamejaribu kwa kadiri.
They have tried, tried, and tried.
Wamejaribu, wamejaribu, wamejaribu.
And maybe you have tried, tried, and tried.
Labda na wewe umejaribu, umejaribu.
And you feel as if you are now failing.
Unahisi kwamba unaenda kushinda.
And I want to tell you tonight that there is a system that is called the hand of God.
Nataka nikwambie jioni ya leo, kuna mfumo unaoitwa mkono wa Mungu.
And that is the power of God in action.
Na hiyo ni nguvu ya Mungu itendayo kazi.
And when God stretches out his hand, he will start to fight with your enemies.
Na Mungu anaponyosha mkono wake, anaanza kupigana na adui zako.
He will start to fight with your enemies.
Anaanza kupigana na adui zako.
He will start to fight with your enemies.
Anaanza kupigana na adui zako.
Your spiritual enemies.
Adui zako wa kiroho, adui zako wa kiroho, adui zako wa kifedha, na hao watunza malango wa kiroho.
Your spiritual enemies. Your financial enemies. And those spiritual gatekeepers. Who shall stand before the Lord?
Ni nani atasimama mbele ya Mungu?
Who shall stand before the Lord of Israel?
Ni nani atasimama mbele ya Mungu wa Israeli?
I ask you, who shall stand before the Lord?
Ninakuuliza wewe, ni nani atasimama mbele ya Mungu?
Who shall stand before the Lord of Israel?
Nani atasimama mbele ya Mungu?
There is no God like our God.
Hakuna Mungu kama Mungu wetu.
When God arises, our enemies are scattered.
Mungu anapoinuka, adui zetu wanatawanyika.
And we decree that let God arise.
Na leo tunatangaza Mungu inuka.
Let God arise.
Mungu inuka.
Yahweh Sabaoth.
Yahweh Sabaoth.
Yahweh Sabaoth.
Yahweh Sabaoth.
The Lord of hosts, who fights for our battles.
Mungu wa Bwana wa majeshi anayepigana vita zetu.
For this spiritual battle is not ours.
Maana vita hizi za kiroho sio zetu, ni za Bwana.
It's the Lord's. And he's going to arise for your family.
Anaenda kuinuka kwa habari ya familia yako.
He's going to stretch out his hand and to break that limitation.
Anaenda kunyosha mkono wake na kuvunja hicho kizuizi, kuvunja huo mpaka, kuvunja huo mpaka, kuvunja hiyo hali, kuvunja huo udhaifu, break, kuvunja, kuvunja, kuvunja.
To break that limitation. To break that boundary. To break that condition. To break that limit. To break it, to break it, to break. He's going to arise for you in the name of Jesus.
Anaenda kuinuka kwa ajili yako.
It's not by power. It's not by power, brother.
Anainuka ni kwa ajili ya kwa uweza wake mwenyewe.
But it's for his own strength. Hallelujah.
Haleluya.
Can you stand up and thank God for this wonderful word?
Inuka Mungu, inuka na mshukuru Mungu kwa neno hili zuri.
Lift up your hands and thank God.
Brasiti brokotu burukotia bramasikiti.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Sante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you for your word. Thank you for your thank you, thank you for your strength.
Shanamanta. Zenemeken Brazu. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You have opened my spiritual understanding
Umefungua uelewa wangu wa kiroho
to know more why Jabez asked hand.
kujua kwa nini Yabesi aliomba mkono wako.
And tonight I ask that your hand be upon me.
Na leo ninaomba ya kwamba mkono wako uwe juu yangu.
Let your hand be upon me.
Mkono wako na uwe juu yangu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Stretch out your hand, oh God, for me.
Nyosha mkono wako Yesu kwa ajili yangu.
Stretch out your hand, your mighty hand for me.
Nyosha mkono wako wenye nguvu kwangu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you for your spirit.
Asante kwa roho wako.
Fear not.
Usiogope.
Fear not.
Usiogope.
God has gone before you.
Mungu amekutangulia.
Fear not.
Usiogope.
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 We have a mighty God.
Tuna Mungu mwenye nguvu.
We have the Almighty.
Tuna Tuna Mungu mwenye nguvu na ametutangulia katika jina la Yesu.
And he has gone before us in the name of Jesus. Can you celebrate Jesus?
Shangilie Yesu.
Hallelujah.
Baba.
Tuendelee kumshangilia Mungu, maana anastahili. Asante Yesu. Unaweza kumshukuru Mungu kwa neno, maana anaendelea kutuinua viwango hadi viwango. Asante Yesu kwa ajili ya mtumishi wako. Asante Yesu kwa neno lako. Tunashukuru Yesu, maana unaendelea kutuhudumia. Asante Yesu, maana mkono wako si mfupi. Asante Yesu, maana hofu sio fungu letu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Tunakushukuru Mungu wetu. Asante Yesu. Usabrabashata zabrabashakarabababasakilika zata zata rabababashekelebasete zeblabashata zeblamashakarabababasete. Asante Yesu. Amen. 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 Na mimi tunabarikiwa. Amen. Asante. Kwa muda huu ambao praise wanaendelea, ningependa tumtolee Mungu sadaka.
Hallelujah. Acha we uitwe Mungu, umetenda mambo ya ajabu. Acha we uitwe Mungu, umetenda mambo ya ajabu. Umetenda, umetenda, umetenda mambo ya ajabu. Umetenda, umetenda, umetenda mambo ya ajabu. Acha wewe uitwe Mungu,
Acha wewe uitwe Mungu,
umetenda,
umetenda mambo ya ajabu.
Acha wewe uitwe Mungu,
Acha wewe uitwe Mungu,
umetenda,
umetenda mambo ya ajabu.
umetenda, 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 umetenda,
Umetenda, umetenda, umetenda mambo ya ajabu.
umetenda, Uweza, nguvu na mamlaka. Haleluya! Oh. Acha wewe uitwe Mungu. Baba umetenda.
Umetenda mambo ya ajabu.
Acha wewe uitwe Mungu.
Acha wewe uitwe Mungu.
Baba umetenda.
Umetenda mambo ya ajabu.
Umetenda, umetenda.
Umetenda,
Umetenda. Baba umetenda.
Umetenda mambo ya ajabu.
Umetenda, umetenda.
Umetenda, Umetenda, Umetenda mambo ya ajabu.
Umetenda. Umetenda. Umetenda, umetenda.
Umetenda, Umetenda, Umetenda mambo ya ajabu.
Baba umetenda. Yawe umetenda. Baba umetenda, umetenda.
Umetenda, Umetenda, Umetenda mambo ya ajabu.
Umetenda. Umetenda. Inua mikono yako juu, piga makofi kwa Yahweh. Oh. Hey, hey, hey. Hallelujah. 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 Ongeza kigelegele chako, maana Mungu anatenda na anazidi kutenda. Umetenda, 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 umetenda,
Umetenda, umetenda, umetenda mambo ya ajabu.
umetenda, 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 umetenda.
Umetenda, umetenda, Umetenda mambo ya
Baba umetenda, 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 umetenda,
Umetenda, umetenda, umetenda mambo ya ajabu.
Umefanya, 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 Baba umefanya,
Umefanya, umefanya, umefanya mambo ya ajabu.
Acha wewe uitwe Mungu.
Acha wewe uitwe Mungu.
Baba umetenda.
Umetenda mambo ya ajabu.
Acha wewe uitwe Mungu.
Acha wewe uitwe Mungu.
Baba umetenda.
Umetenda mambo ya ajabu.
Acha wewe uitwe Mungu.
Acha wewe uitwe Mungu.
Yawe umetenda.
Umetenda mambo ya ajabu.
Umetenda, umetenda.
Umetenda, umetenda,
Baba umetenda. Yawe umetenda.
Umetenda mambo ya
Baba umetenda, umetenda.
Umetenda, umetenda,
Umetenda. Yawe umetenda.
Umetenda mambo ya
Baba umefanya, umefanya.
Umefanya, umefanya, Umefanya mambo ya
Oh, umefanya. Yawe umefanya. Baba umefanya, umefanya.
Umefanya, umefanya,
Umefanya. Yawe umefanya.
Umefanya mambo ya ajabu.
Hallelujah. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Hallelujah. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza
Unaweza, unaweza mambo ya ajabu.
Baba, unaweza, unaweza, Yawe unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mambo ya ajabu.
Baba unaweza, unaweza, Baba unaweza, wewe unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mambo ya ajabu.
Baba unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mambo ya ajabu.
unaweza, Yawe
Hakika Mungu wetu anaweza.
Hallelujah, Yesu.
Haleluya. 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 Mbona sizisikii amen za vijana? Zinazidi kushuka tu. Zinapungua tu. Haleluya. Nataka tumshangilie Mungu wetu maana anaweza. Tumemtangaza hapa kwamba anaweza. Amina. Kwa yale yote kwenye maisha yako yale anayaweza. Yale yote unayoyapitia kwenye maisha yako anayaweza. Hakuna jambo gumu mbele zake. Amina. Kwa hiyo tena kumshangilia Mungu, mshangilie vile ambavyo hujawahi mshangilia. Amina. Vile ambavyo hujawahi mshangilia, ukamshangilie Mungu wako. Usimwangalie jirani yako, jiangalie wewe mwenyewe. Amina. Maana tulijifunza jana ni wewe. Wewe ndiye, hatutaki wewe ndiye uliyepo saizi. Kwa hiyo nataka ukamshangilie Mungu kama wewe ndiye. Amina. Nenda mara tatu. Amina. 1, 2, 3. Hey! Hey! Yeah!
Yeah!
Yeah! Hallelujah!
Amen.
Yeah! Yeah. Abarakata bashakataba. Yes! Yes! Yes!
Amen.
Yes!
Amen.
Yes! Aramasha. Yes. Wow. Amen, amen. Now it is a wonderful time to welcoming our brother, the Pastor Madaliso, with his interpreter. Welcome, bro.
Hallelujah. Do I have the youth in this place?
Je, nao vijana mahali hapa?
You can do better than that.
Unaweza kufanya bora zaidi ya hapo.
Hallelujah. Make a joyful sound unto the Lord this evening.
Toa, achilia sauti ya
Hallelujah.